Mtazamaji, karibu leo kwenye Tone la Ufahamu. Nataka nikupeleke kidogo umfahamu mwanafunzi wa Yesu aitwaye Simoni maarufu kama Petro. Petro bwana, yeye amekuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu ambao wameonekana katika matukio mengi kwenye maisha ya Yesu hapa duniani toka pale Yesu alipoanza kuchagua wanafunzi wake, kufa kwa Yesu, kufufuka kwake na mpaka Yesu anapaa, alikuwepo katika nyakati zote hizo. Pia Petro ni mmoja ya wanafunzi wa Yesu au mtume, alifanya mambo mengi wakati wa Yesu, baada ya Yesu mpaka kwenda mbinguni. Petro alizaliwa kwenye mwaka wa kwanza kabla ya Kristo na alikufa kati ya mwaka 65 na 67 baada ya Kristo. Anaitwa Simon au Simeoni, mtoto wa kiume wa mzee Johannes au Kiebrania Zebedayo wa Bethsaida, lakini aliyekulia mjini Kapernaum uliopo pembezoni mwa ziwa Galilaya au Genazareti. Yeye pamoja na mama mkwe wake na familia yake waliishi kwenye mji huo, Simoni akifanya kazi ya uvuvi kwenye ziwa Genazareti akiwa na mitumbwi yake mwenyewe. Yeye na mdogo wake Andrea mwanzoni walikuwa wafuasi wa Yohana Mbatizaji. Baadaye Andrea alikutana na Bwana Yesu siku ile Yesu amekuja kubatizwa kwenye mto Yordan. Wakaenda pamoja nyumbani kwa Yesu, na kesho yake Andrea akampeleka kaka yake Simoni kwa Bwana Yesu. Yesu alipomuona Simoni kwa mara ya kwanza akampa jina jipya Kefa, kwa Kilatini Petrus, lenye maana mwamba. Na ndio maana hata leo Simoni anatambulika kwa jina Petro. Kabla hajapewa huduma ya kitume, Simon Petro alikuwa mfuasi mwaminifu wa Bwana. Wakati huo huo akiendelea na kazi yake ya uvuvi hadi siku ile alipoitwa na Bwana aache uvuvi afuatane naye kila mahali. Wakati huo huo alikuwa kazini kwake pamoja na mdogo wake Andrea na baba yao Johannes. Baada ya mafundisho ya Bwana ya mlimani, kuponywa kwa mtoto wa askari kule Kapernaum na baadaye mama mkwe wake kuponywa malaria, Petro alipewa huduma ya utume pamoja na wanafunzi wengine 11 akiwamo mdogo wake Andrea. Hapo ndipo alipoanzia utumishi wake na huduma yake ya kitume. Mara nyingi Petro anaonekana kuwa mtu mwenye upendo mkubwa sana kwa Bwana Yesu, kiasi cha hata kuwa tayari wakati mwingine kutoa maisha yake. Pia anaonekana mtu wa imani kuliko mitume wenzake wote, licha ya madhaifu yake kadhaa aliyokuwa nayo. Hata hivyo, mtume huyu machachari alikuwa mtu mwenye wasiwasi sana na hofu kubwa na maisha haya. Yapo mambo kadhaa yaliyotokea kwa mtume Petro peke yake ambayo hayakuonekana kwa mitume wengine ambao walikuwa pamoja na Petro. Mambo hayo ni kama chombo chake kutumika kwenye huduma. Jambo lingine, Petro alitembea juu ya maji. Hili nalo liliwashangaza na tunalikumbuka hili. Lakini Petro pia alikuwa msimamizi ama kiranja wa mitume wenzake. Lakini ukiacha hilo, Petro pia alituma kwenda kuchukua fedha kutoka kwa mdomo wa samaki. Hilo pia lilikuwa ni miongoni mwa jambo ambalo Petro alilifanya. Lakini Petro alimtambua Yesu kama Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Sambamba na hilo, Petro pia anakumbukwa kwa kumkata sikio mmoja wa maaskari waliokuja kumkamata Bwana Yesu bustanini. Petro pia alimkana Bwana hadharani kwa sababu ya uoga na mengine mengi. Mtume Petro anadaiwa kuwa ndiyo aliandika Injili ya Marko, akimtumia Yohana Marko ambaye alisafiri naye sana kwenye miaka ya mwishoni mwa utumishi wake, kama alivyomtumia Silvanus Kuandika nyaraka zenye majina ya Petro wa kwanza na wa pili. Inadaiwa aliuawa kwa amri ya Kaisari Nero kule Roma mnamo mwaka 65 kwa kusulubishwa msalabani, kichwa chini miguu juu, baada ya kukataa kuuawa kwa kukata kichwa kama alivyouawa Mtume Paulo miezi michache iliyopita kwa amri ya Nero. Hadi leo kaburi lake liko mjini Vatican, Roma, ambako kumejengwa jengo kubwa sana la kanisa la Kikatoliki lijulikanalo kama Basilika ya Mtakatifu Petro. Mtazamaji, unajifunza nini kutoka kwa mtume huyu wa Bwana Yesu, wewe kama mtumishi na Mkristo uliye na imani hii aliyoihubiri na kuifia Mtume Petro? Mtazamaji, hizi ni simulizi za Tone la Ufahamu, imeandaliwa na Jofu Mulenga na kusomwa na mimi Emmanuel Mwai. Nikutakie wakati mwema. Kwa heri.